Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Anbiya na tuliposimama katika aya 41, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Tutaendelea na aya inayofuatia, qul man yaklaukum billayli wan-nahari min arrahman bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun am lahum alihatun tamna'uhum min dunina la yastati'una nasra anfusihim wala hum minna yushabun. Qul au bal matta'na haula'i wa aba'ahum hatta tala alayhim al-umr afala yarawna anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. Tatizama kwa upeo utakaweza kufasiri aya hizi, lakini tumesema kule walaqad istuhzi'a birusuli, walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Na tumesema manake kwamba mitume wingi walio kabla yako ya Muhammad wamefanyiwa stizai, walikisha dhihikiwa na wale makafiri waliokuwa katika umma wakati nyakati zao na umma wao walikuwa waliozaliwa pamoja nao na waliopewa amri kwa lingania. Kwa hivyo kabla yako walifanyiwa sana istihzai. Fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Kwa hivyo wale waliofanyia maskhara na dhihaki kwa dhihaki waliwafikia yale waliokuwa wakiyafanya dhihaka. Mfano katika tunaposoma wailu lilmutaffifin, kwanza inakuja aya za mwisho, innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, wale waliofanya makosa chungu zima, wakosefu wadhalimu, wale makafiri, kanu min alladhina amanu yadhhakun, walikuwa wakiwacheka. Wa idha maru bihim yataghamazun, wakipita hivyo wanakonyezana, tizame yule, tizame yule, hati Waislamu hati nini, wanamwamini Mungu mmoja. Wa idha maru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakin, wakirudi kwa makwao huko kwa wanacheka, leo nimwambia fulani hivi na hivi, njoo nikupashe. Wadharahum qalu inna haulai ladhallun, ati wakiwaona sema wale ndio waliopotea. Falyawma alladhina amanu min alkufari yadhhakun, walikuwa wakiwacheka sio? Falyawma, basi leo, min alladhina amanu, falladhina amanu min alkufari yadhhakun, leo wale walioamini watacheka makafiri leo, wakae kwenye viti vyao, ala alaraki yanzurun. Halafu Mwenyezi Mungu akasema hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, wamelipwa yale. Naam. Kwa hivyo hapa unaposema fahaqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, fahaqa bihim, fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, na wao watalipwa mfano wake, kama walivyodhihiki na wao zitawajia mambo ya dhihiki vile vile. Naam. Kwa hivyo neno fahaqa asli, ukitafuta maana fahaqa utaikuta kwamba maana yake yani ahata, wazunguka, au nini, nazala, imashukia, au halla bihim aladhab, imewafikia, imeangukia, imewajia adhabu. Na mara nyingi fahaka hutumika, tustakhdam libayani aqibati almakr as-sayyi. Anasema kwamba fahaka hutumika mara nyingi Kuleta maana gani? Tustakhdam libayan, kubainisha nini? Aqibatu lmakri sayyi, mwisho wa vitimbi vibaya, vitendo vibaya wanaofanya makafiri, nini matokeo yake, na wao watafika wale makru sayyi au istihza birusul, wafanyia istihza wa mitume, basi jawabu yake mara nyingi inakuwa nini? Inakuwa fahaqa bihaithu yanzilu biashabihi alhalak, inashukia wale watu waliokuwa wakifanya istihza, inashukia maangamizi. Naam, wale ashabu shar inashukia maangamizi kwa mujibu wa vile walikuwa wakifanya. Fahaqa bihim au fahaqa binani billadhina sakhiru minhum, kanataja sa wepi hao alladhina sakhiru minhum, fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, yale yale walikuwa wakifanya istihzai. Qul man yaklaukum billayli wan-nahari min arrahman bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun. Qul man yaklaukum. Suala hapa linakuja ni kwamba Mtume saa sallam anaambiwa sema hivi, ni nani? Waulize man, qul, sema ya Muhammad, waambie basi ni nani? Man yaklaukum, ni nani anayekulindeni billaili wanahari, usiku na mchana. Min arrahman, anayekulindeni na arrahmani, dhidi ya Rahmani mola wenu. Kuna mwingine ghairi Rahmani kulindeni? Min dunina, min duni rahman yuko? Qul man yaklaukum billaili wanahari min arrahman. Arrahman huwa alladhi yaklauhum jamian, Mwenyezi Mungu. Na ukisema neno yaklau anakusudia nini? Anakusudia yaraakum wa yuhrisukum, wa anakufanyia kila kitu, anakutizameni, anakuleeni, anakulindeni, anakupeni kila unachokitaka, kila unachokitajia, min alhawa waldhaw washams kulluha kalaun min Allah, hirasa min Allah. Unahitajia hewa, unahitajia jua, unahitajia chakula, unahitajia kila kitu, na hivi vyote Mwenyezi Mungu anakuhifadhini kwa kila jambo. Unakuwa umelala, anakuhifadhi, anakuhifadhi na maradhi, amri yote, kila jambo, hifdh walhirasa walriaya, bimaana yakla alkala min Allah. Sasa yupo ghair akaikataa, achana naye huyu, Allah, astaghfirullah, achana naye Allah, sisi tutakulindeni, sisi tutakupeni kile unachokitaka. Man hakuna. Kul man yaklakum billaili wan nahar, yani time zote 24 hours, yani kila sekunde, na wewe uko katika himaya ya Mwenyezi Mungu, uko katika riaya ya Mwenyezi Mungu, uko katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu, uko katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu, uko katika kila jambo unalohitajia katika maisha yako, eh? Basi Mwenyezi Mungu ndio anakufikishia. Kwa hivyo anastahiki kuabudiwa, anastahiki kuhofiwa na kutiiwa. Naam, qul man yaklakum billaili wan nahari min arrahman, hakuna jawabu. Man atafute jawabu kama nalo, hawana masanamu yao. Walikuwa watasema hawana hoja yote ya kutetea masanamu. Bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun, bali hawa, bal hum min bal hum an dhikri, bal hum an dhikri rabbihim mu'riduna. Mu'riduna an مش منه, yani wanafanya nini? Wa hawa wana nini? Wanapuuza. I'rad an shay bimaana nini? Kugeuza uso, kukataa, kukanusha, kupuuza, yote maana yake i'rad. Mu'riduna anhi, an inapokuja halafu na mu'ridun, kazi yao hawataki kabisa kumdhukuru Mwenyezi Mungu, akitajwa Mwenyezi Mungu hawataki kusikia. Mu'riduna an dhikrillah, an dhikri rahman, Ukitaka ile maana kwa vingine unataka kuelezea aya hii, bal hum, bali hao, An dhikri rabbihim mu'ridun, bali wao wanapuuza kumkumbuka au kumdhukuru au kumtaja Mola wao mlezi, kwa sababu hana jawabu, kazi yao basi kupuuza tu. Man yaklaukum, man yahmikum, man yar'akum, man yahrusukum, bimaana kala man yaklaukum, wanaojawabu basi Mwenyezi Mungu anajibu wenyewe, la bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun, basi kazi yao kupuuza tu, hataki kufuata. Kwa hivyo unaipata jawabu hapo hapo. Haya, bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun am lahum alihatun tamna'uhum min dunina la yastati'una nasra anfusihim wala hum minna yushabun. Hapa aya inakwambia hivi, am bimaana au, am lahum alihatun, je, au hawa wanamiliki, wanao kwa upande wao wanaotegemea aliha, na alihatun miungu mingi eh? Atauhid an ta'budu ilahan wahidan, sino maana tauhid anakutoshelezeni kwa kila kitu, la ilaha illa Allah, qul huwallahu ahad. Na min duni llah kuna alihatun kathira, kuna miungu ya kila false gods, miungu ya uongo, miungu bandia, miungu ya kupangiwa na binadamu, sio yule mwenyewe Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unalipata neno ilahun kuwa na plural, wingi wake aliha, miungu mingi. Alihatun bimaana ilahun wahid, alihatun kathira, miungu mingi. Kwa hoja yote ya kupinga ilahun wahid itakuwa lazima iwe na aliha au wingi, au sio? Kwa sababu kila mmoja atakuwa na Mungu wake anayeona kwamba huyu ndio Mungu anafaa kuabudiwa. Kwa hivyo aliha, miungu ya uongo, miungu bandia, unatumia jamaa aliha, lakini ilahun wahidun huwezi, hakuna jamaa. Kwa hivyo neno maalumu bila kutia jamaa wingi wake plural ni Allah al-ahad al-wahid al-ahad, qul huwa Allahu ahad. Allahu nini plural ya Allah? Hakuna, kwa sababu hakuna Mungu ila Allah. Sivyo? Unaposema plural, wingi wa kitu inapokuwepo, unasema mraatun, mwanamke mmoja eh? Lakini si wako wanawake wengi. Kwa hiyo wanawake wengi kwa nisa, iko jamaa yake, wingi wake. Ilah, miungu bandia, asnam, sanamun moja, asnam kathira eh? Wathan, masanamu mengine, yani aina nyingine ya miungu, authan, ilahun aliha eh? Kwa hivyo alakum afaraitum lata wal uzza wa manata thalitha ukhra alakum dhakara wal untha, hii miungu yote aliha. Kwa hivyo unaposema alihatun, pale pale unaona udhaifu wa aliha eh? Am lahum, au wao wanao wanakuwategemea aliha miungu, tamnauhum, miungu hii ambayo inawakinga, tamnauhum, inawakinga min dunina, ghairi yangu mimi, wanao miungu mingine ghairi yangu mimi, Mungu wao ambaye wa haki wa kuabudiwa na kutiiwa na kuogopwa na kufuatwa amri zake, wananikataa mimi, wanataka min duni, min dunina. Lakini hapa ingesema min duni ghairi yangu mie, lakini imetumika sighati al-azama, min dunina nahnu ilahun wahidun, kwa sababu ya adhamatullah, utukufu wake, uadhimu wake, min dunina eh? Au iende sambamba, nyinyi mnataka jamu yenu, lakini jamu yenu miungu chungu zima, mimi jamu yangu wa uadhimu wa utukufu min dunina, mfahamika maana eh? Lakini kusudiwa min duni Allah, min duni Allah. Ndio maana yake am lahum aliyatun tamna'uhum min dunina, au kwa sababu ya kulinganisha baina mimi Mungu mmoja ndio kuumbeni wa haki Na miungu mingine. Kwa hivyo tuje na uslubu ile ya jamaa, alihatun min dunina, ili iende sambamba na wingi wa miungu, na mimi niko peke yangu. Am lahum alihatun tamna'uhum min nini? Min adhabi, tamna'uhum min iqabi, inaweza kuwalinda na kuwazuia na kunizuia mimi siwape adabu hao? Hawana. Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, au wao wana miungu wanaweza kuwakinga nasi. Kwa hivyo tuseme nami na sisi, sisi ya wingi, la sisi ya uadhama, utukufu. Mwenyezi Mungu mwenye kuweza kufanya kila kitu, mara nyingi anatumia mfumo wa sisi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Inna, hakika sisi, nahnu nazzalna dhikra, tumeshusha hii Qur'ani dhikra, wa inna, na hakika sisi, lahu lihadha alquran dhikra lahafidhun. Wa inna, hakika sisi. Sababu yeye mmoja, kwa hiyo kasema inna kwa wingi, hakika sisi ndio wenye kuhifadhi, kwa sababu ya sisi si ya idadi, sisi ya uadhimu, utukufu. Ha? Na kwa hivyo hapa imekuja am lahum aliyatun tamna'u min dunina, nini jawabu? Bimaana kwamba hakuna. Ndio kwa hivyo akasema la yastati'una nasra anfusihim. Jawabu iliyokuwa hapa, jawabu am lahum aliha, je, wanayo miungu anaweza kuwakinga na kuzuia kitu ninachotaka kukifanya mie, kuwakinga na adhabu yangu nilotaka kuwapa? Jawabu yake katikati hapo itie kabla kusoma aya kwamba hakuna, bali hakuna, sio bali nini, bali aya inasema nini? La, bal la yastati'una nasra anfusihim. Hiyo miungu kama iko wanaifuata na abudu, wao wenyewe hawezi kujinusuru nafsi zao, watatafuta tena kumnusuru mtu? Bal la yastati'una nasra anfusihim, bali wao hawawezi kujinusuru nafsi zao, hawawezi kujinusuru nafsi zao. Wala hum minna yushabun. Nini maanake wala la hawezi kujinusuru wala nini, hum wao, minna kutokana na sisi, yushabun. Wala hapa anasema wala hawatalindwa ili adhabu yetu isiwafike, yani hawatalindwa na sisi tusiweze kuwafikia. Hao miungu wanategemea hatuweza kutuzuia sisi tusifanye, ikiwa kweli wanategemea. Na bimaana hapa hawawezi kulindwa nasi, wala hum minna yushabun. Asli ya neno suhba, yushab, wewe unakwenda na mtu anayefuatana na wewe, ukawa na mwenzio alikuwa pamoja na wewe kwa ajili ya mengi, kwa ajili ya moja katika makubwa ni kwamba kwa ajili ya nini? Kwa kukusaidia kwa kila msaada unaohitajia, na hasa kwa kuhifadhi na adhabu ya yoyote itakayokupambana nayo. Nenda na sahibak, nenda na rafiki yako, ikiwa kuna jambo lolote nini, atakukinga, atakutetea, atakusaidia. Kwa hivyo hapa unaposema minna, kutokana na sisi, yushabuna, wa suhba wa kuweza kuwatetea na sisi, kuwatetea isiwafike adhabu yetu, bimaana wala hum minna yushabun, wala hum minna yushabun, hawatolindwa nasi, hawatolindwa na nini? Na kile tunachokusudia sisi kuwafanyia. They will not be aided against us, to be helped against us. Kwa hivyo tunakwenda. Kwa hivyo hizi aya zinakuambia nini? Inaonyesha the limitation of false gods. Wao wana limit kiwango fulani, miungu yote ya uongo. Hii aya dalili ya kuonesha nini? They've got their limit. Mwenyezi Mungu ni boundless, limitless. Mwenyezi Mungu hana mipaka wala hana kiwango cha kuishia utukufu wake na uwezo wake na kudra yake na ilmu yake na kila kitu chake. Na hadha bimaana subhanahu wa ta'ala, subhanak ya Rabb. Kwa hivyo hii miungu ya uongo, false gods, they lack protection, they lack power, hawana ya protection wala power ya kuweza kumlinda yote.
Hii katika imaniyat kubwa hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu peke yake huwa alladhi yaklaukum, huwa alladhi yahmikum, huwa alladhi yahrusukum, huwa alladhi yar'akum. Na miungu yote, miungu uongo hawezi kufanya hata moja katika haya. Kwa hivyo hapa inaonyesha udhaifu wa miungu ambao wanaabudu kwa ufupi yani. Haya, kwa hivyo am lahum aliyatun tamna'uhum min dunina, hawana. Si hivyo tu, la yastati'una nasra anfusihim, kujinusuru nafsi zao na kujilinda nafsi zao na kujikinga nafsi zao hawezi. Wala hum minna yushabun, wala hawa watu hawezi kusaidiwa na miungu yoyote ile wanaabudu, ikawa si jambo letu tutakulifanya, ikawa kuangamiza, ikawa kuwatia adhabu, hawatuweza kutuzuia. Hii ndio maana yake aya hii. Bal matta'na haulai bal matta'na haulai wa abaahum, bal matta'na haulai wa abaahum hatta, mpaka nini? Hatta tala alaihim al-umr. Bal matta'na haulai wa abaahum hatta tala alaihim al-umr. Na maana kipande hichi cha aya bali sisi matana tuliwastarehesha haulai, hawa watu ambao makafiri, ambao masiruhum an-nar, al-adhab al-khalid, adhabu ya milele na wasubiri. Tumewastarehesha haulai, sio wao tu, na waliorithi kutoka kwa wazee wao, wa abaahum, na kuonesha kwamba tumewastarehesha sana wao na wazee wao, yani walikuwa katika starehe generation baada ya generation, Hatta tala alaihim al-umr, hatta tala alaihim al-umr. Na moja katika result ya tul al-umr kama tumeona katika surati al-Hadid, fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum, sio muda ukawa mrefu, starehe imewalevya mpaka imefika stage kwamba nini, nyoyo zao zikawa ngumu, hazitaki kuamini. Faqasat qasiya qulubuhum qasiya faqasat qulubuhum, fahao min ahli an-nar wanakuwa, wa kathiru minhum fasiqun, wengi miongoni mwao wanakuwa mafasiki. Kwa hivyo hata tala alaihim al-umr bimaana katika aya kule al-Hadid, fatala alaihim al-amad, al-amad huwa al-umr, yani muda yani mrefu. Kwa hivyo mattanahum fi hadhihi dunya fasara sababan fi i'radhihim, kule kuwastarehesha kwao ikawa ndo sababu ya kupinga kwao na kukanusha na kupuuza. Wameshazama ulevi, ndio ukaambua hayatu dunia mataa ghurur. Ukilewa sio ulevi wa mvinyo, ulevi wa starehe, ulevi mkubwa sana kuliko hata ulevi wa desturi. Ulevi huu khalas, kila jambo linakufanya nini, uijue taamu ya mauti na taamu ya kifo. Kwa muumini ndio mwenye kujua taamu, lakini wengine wana adhabu tu, balaa, kwa sababu taamu yake anaiona ma baada dhalika, kwamba starehe ya milele inamsubiri. Lakini huyu katika starehe ya dunia khalas, imemlevya, hataki starehe yote nyingine, kaona kishafika. Mmoja katika makhalifa Bani Umayya alikuwa anamuuliza shekhe katika maulama, anaambia kwani sisi tunapenda dunia na tunachukia kufa? Kwa sababu mwenyewe mmeimarisha dunia yenu, mkajenga makasri makubwa makubwa na starehe kubwa kubwa, na mkaharibu mkabomoa akhira yenu. Kwa hivyo mnaogopa kutoka katika ile dunia mlioijenga kwenda kule nyumba mlioiharibu. Na ndio maana yake ikiwa tala al-amad, idha tala al-amad wa idha tala al-umr, hata tala alaihim al-umr, ikawa ndio sababu ya nini? Ya kupinga kwao. Kana sababan fi iradhihim fatala alaihim al-umr faqasat qulubuhum fatala alaihim al-amad. Kwa hivyo lakini aya hii inasema nini? Bal matta'na haulai wa abaahum hatta tala alaihim al-umr, tala alaihim. Kwa hivyo utajua nini kinachofuatia.
Mpaka wanakufa katika kufuru na adhabu inasubiri. Ndio maana yake. Fatali lahum amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqa alaihim qawl fadamarnahum tadmira. Tumeamrisha wale matajiri wale ashabu taraf, starehe na mali na kila kitu, mutrafiha, lakini wale wamezama katika fisq, fahaqa alaihim qawl, ikabidi hakuna isipokuwa tadmir basi, kuangamiza. Taib, kipande hichi sasa nasema sisi kutokana na aya hii kinakuja kipande cha mwisho. Maelezo ya mwanzo tunawacha, tunaingia kipande cha pili cha aya. Inasema nini? Kwa sababu hii haijamaliza maana na kuachia Mwenyezi Mungu anajua akili yako upeo wa kuweza kufahamu, kakuachia utizame result ya hayo mwenyewe, au sivyo? Umefahamika eh? Ikiwa matana haulai, tumastarehesha tukaacha katika raha za duniani wa abahum, na baba zao, mpaka ikafika hata tala alaihim al-umr, mpaka umri ukawa mrefu, ukawa umri ukawa mrefu. Maana nini? Khalas, wameshazoea katika starehe, wamezama katika starehe, hawezi kutoka. Wa kunna nakhudhu maa alkhaidhin, tunazama pamoja na wazamao katika maasi, katika starehe za kidunia, mbali na hofu ya Mwenyezi Mungu, mbali na kuogopa adhabu. Khalas, bimaana kwamba hawa matokeo yake itakuwa ni watu wa motoni. Lakini aya hii kipande hichi inakuja hivi kusema, afala yarawna anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. Afala yarawna, hawa hawaoni, anna, ya kwamba sisi, nati al-ardha, tunaifikia ardhi, nanqusuha, tunaipunguza, tunaifikia ardhi tukiipunguza, nanqusuha min atrafiha, tunaipunguza ncha zake, kutokana na ncha zake au pande zake, min atrafiha. Afahumul ghalibun, je, wao ndio wenye kushinda? Hii aya imefasiriwa kwa maana chungu zima na ikafasiriwa katika aya, katika maelezo ya kisayansi ya sasa. Afala yarauna, hawaoni, kuona kwa akili au kuona kwa macho. Afala yarauna, siku zote ukiona yarauna yara, inaweza kuleta maana hii au hii au pamoja. Afala yarauna anna, ya kwamba sisi nati al-ardha, tunaijia ardhi kwa kuifanya nini? Nankusuha, tukiipunguza. Wapi? Taraf ni ncha, ncha au pande mwisho. Taraf nasema nini? Bimaana ikiwa pembe au ncha, pembe zake. Nati al-ardha nanqusuha min atrafiha, aqim salata tarafai al-layli. Tarafai al-layli yani nini? Ncha ya usiku, alfajiri na jioni, magharibi, time mbili za wa zulafa min an-nahar. Sasa kwa hivyo taraf ni ncha, Nankusa min atrafiha. Wakasema kisayansi, wakati hakuna sayansi wakieleza vipi? That will be explanation ya pili, lakini ya mwanzo tuanze kwanza ambayo wameeleza, ikiwa ndo sahihi, yalla imeleta utisu jawami alkalim. Mwenyezi Mungu amenipa comprehensive meaning ya kila neno, inaweza kuleta maana hii na hii na hii, kipande cha aya, lakini mara mambo 10 yanaelezeka kwa kipande cha aya. Ikiwa hii dunia ilivyo leo ni kwamba ardhi yote ilivyo haijawa duara kama mpira hasa, lakini wanasema kwamba imebonyea juu na chini, mufaltaha bihathu la yakun nini daira kamila, yani kurawiyat shakl, mfano wa mpira, haina volume ya spherical sphere, juu imebabataa, wanasema mufaltaha.
chini na juu. Kwa hivyo hupati duara kamili, kidogo limevimba, kubinyika vile kumesababisha kuvimba katikati, kulia na kushoto. Kwa hivyo nankusa min atrafiha, ikiwa atrafi pole, no, northern pole, north pole na south pole ikawa imebinyika, ikasababisha huku kuzidi, lakini kupungua kwa juu, lakini hizi tarafain sio atraf. Kwa hivyo wanaosema kwamba la, usichukue maana, ikiwa inaleta maana hiyo khair ala khair, lakini maana walikuwa wanaielezea vipi kabla yake? Nakuja hapo swala nankusa min atrafiha, bimaana kama walivyosema maulama, nati al-ardha nankusa inna Allaha yusallitu rusulahu, Mwenyezi Mungu anawapa pawa na sulta, nguvu mitume wake, wa auliyaahu, na mawalii wake waliowafuata mitume wao, ala aradhi al-kuffar, katika ardhi za makafiri, fayakhudhunaha, kwa hivyo huichukua huiteka, na ikaingia Uislamu ukaingia kufuata dini ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha min naqs asrafi al-ardh, hivi ndivyo walivyoelezea. Maana hiyo ndio upungufu wa ardhi, unapungua miongoni mwa wale waliokufuru, waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa upande mwingine unazidi upande miongoni mwa waumini. Nati al-ardha nanqusuha min atrafiha. Nini rai na maelezo imekuja katika aya hii. Lakini sasa tukitizama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kesho inshallah.